Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Waliokutana na Mungu wa Danieli. Mungu huyo ni Mungu mkuu sana, anayestahili kuheshimiwa, anayestahili kuabudiwa bila kuwekewa masharti yoyote. Sema ndio. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Tangu wakati huo Danieli akaishi vizuri katika ufalme wake na ufalme uliofuata. Hakuna mtu aliyewachilia watu vikwazo vikwazo na maneno ya mtimanyongo hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli akastawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanaweza kukustawisha mama, maombi yanaweza kukustawisha baba, maombi yanaweza kukustawisha binti, maombi yanaweza kukustawisha kijana, maombi yanaweza kukustawisha babu ama bibi uliyeko hapa. Maombi yanaweza. Haleluya! Sema nguvu ya maombi. Sema tena nguvu ya maombi. The power of prayer. Nguvu ya maombi inaweza kubadilisha chochote unachokiwaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tangu siku ile, sema tangu siku ile, sema tena tangu siku ile mambo yakabadilika. Piga kelele, sema mambo yakabadilika. Sema tena mambo yakabadilika. Mambo yakabadilike kwako mchana wa leo. Ninasema mambo yakabadilike kwako mchana wa leo. Utakapodhamiria kuanzia leo, ujiwekee wakati kwamba mimi kuanzia saa 7 ama kuanzia saa 9 za usiku nitapiga maombi yangu masaa mawili, mambo yako yatabadilika. Haleluya, haleluya! Hakuna jambo ambalo linaweza kushindikana katika maombi. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maombi, sema maombi. Sema tena maombi. Yalimfanya ajuza aweze kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sara alikuwa ni ajuza. Ajuza ni bibi mzee sana. Anakaribia miaka 90. Wanadamu wanasema huyu hawezi kuzaa tena. Lakini Ibrahimu akakaza kuomba. Akasema, Bwana, ninakwenda sasa, hali niko mzee lakini sina mtoto. Na huyo Eliezeri Mdameski ndiye atakayerithi nyumba yangu. Kwa nini unaniacha baba niende hivi? Na uliniambia nitapata watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia huyo Eliezeri Mdameski hatafanya nini? Hata kurithi, bali mtoto atakayetoka katika viuno vyako huyo ndo atakurithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee Ibrahimu ana miaka 90 na kitu anaenda 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa 99. Bwana akamwambia, akamtoa nje Ibrahimu, akamwambia angalia juu. Akaangalia, ilikuwa ni usiku, lakini kulikuwa na nyota zimetanda kila mahali. Akaangalia, akamwambia angalia hizo nyota. Akaangalia, akamwambia kama zilivyo nyota hizo za mbinguni, unaweza kuzihesabu? Akasema siwezi. Ndivyo uzao wako utakavyokuwa mwingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia Bwana, unanipa ishara gani? Akamwambia nenda kalete njiwa na nini na nini. Akaja akatengeneza pale, akamtolea Bwana dhabihu na moshi ukapita. Nguzo ya moshi ikapita pale. Bwana akafanya agano, na majira kama yale ni mwakani, Sara alikuwa amezaa mtoto aliyekuwa anaitwa Isaka, maana yake kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale walioenda kusalimia mtoto wakimwangalia Sara kajuza kabibi fulani hivi, wakaangalia na katoto eti ni kadogo, wanacheka mpaka wanagaragara. Hivyo akaitwa Isaka, maana yake kicheko. Bwana akakupe kicheko baada ya maombi yako. Bwana akakupe kicheko. Haleluya. Wewe kama unasema sitazaa kwa sababu nilitolewa mirija, ni wewe ndio umesema. Wewe ndio umefanya nini? Wewe hajasema Mungu. Umesema wewe kutolewa mirija au.
Kutolewa tumbo la uzazi haimaanishi huwezi kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mbona umepunguza kusema amina? Kutolewa tumbo la uzazi au kuondolewa mirija, hiyo kwa Mungu sio sababu ya kukufanya wewe usifanye nini? Usizae. Huyu wajuza ilikuwa tu ni kama mtu aliyetolewa tayari tumbo la nini? La uzazi, kwa sababu ule mzunguko wake umeshakoma. Mayai hayaji tena. Yameshakatilia mbali na kwenda huko. Kwa hiyo ni kama tumbo la uzazi halipo. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini Ibrahimu akadumu katika maombi, akasema, Bwana, mbona ninakwenda na huko hujanipa mtoto? Ninaomba Baba unipe mtoto. Kwa nini yule Eliezeri Dameski anirithi? Bwana akasema, Abiezeri atakurithi, Abiezeri atakurithi. Haleluya!
Ziko sauti nyingi zinasema na wewe, kwa sababu umepata virusi vya ukimwi vinakwambia wewe lazima utakufa na ukimwi tu, yani hamna njia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kama mtumishi wa Mungu ninakutangazia, hautakufa na huo ukimwi ulionao. Ninasema hautakufa na huo ukimwi ulionao, hiyo kansa, hicho kisukari, hayo madonda anayokuambia yatakuua, hautakufa pamoja nayo. Utakufa ukiwa mzima, utakufa ukiwa na afya. Haleluya,
Haleluya. Haleluya. Wewe ukiamua kwamba mimi sizai, ni wewe ndio umeamua. Lakini Biblia inasema hakutakuwepo katikati yetu aliye tasa wala mwenye nini? Basi shamaliza. Unazaaje? Wewe mwachie Mungu. Shida watu wanakuja katika mambo ya imani na wakati wao watakaende na mambo ya sayansi. Hapo ndio unajichanganya. Biblia inasema hivi, hekima ya wanadamu ni upumbavu mbele za Mungu. Yaani hekima yote hiyo daktari mtu anaenda miaka 6 anasoma, kwa Mungu ni nini? Useless. Hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sayansi ya wapi inakwambia unaweza kutembea juu ya bahari? Kuna sayansi ya namna hiyo? Hata wacheza mazingaombwe ni waongo tu, hawawezi, wanafanya vini macho. Sayansi hiyo haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna sayansi ambayo inasema mtu anaweza kusimama tu na akaanza kupaa kwenda juu. Hakuna mashine, hakuna ndege, hakuna mainjinia wamekaa pale wamefanya fanya hesabu zao, unajua sasa, maana ili uweze kupasua kwenda juu lazima mahesabu yanapigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweka spidi kiasi gani tukimbia hapa chini, na baada ya kukimbia hapa mwendo fulani mabawa yanyanyuliwe hivi, yakinyanyuliwa chote upepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa tumeovercome. Kuna kitu kinaitwa nani? Kinaitwa escaping velocity, ili tuweze kuescape kutoka hapa, tupambane na hiyo sheria ya Mungu ya kurudisha vitu chini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawapambani nayo sana, kwa sababu mkifika juu lazima mrudi chini tu. Hamwezi kwenda tu kutokomea kuendelea mbingu mpaka mbinguni, haiwezekani. Inafika mahali fulani unakuwa kwenye neutral point, hamwezi kwenda, lazima mrudi chini.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana wa mabwana alipofufuka siku ya tatu, akawatokea wanafunzi wake, akaambia, twendeni mpaka Galilaya ndiko mtakakoniona. Wakamkuta kwenye ule
Wanatudanganya wanasema alimzaa Yesu peke yake. Hapana. Yesu peke yake alizaliwa bila mbegu ya mwanaume. Baada ya hapo Bikira Mariamu na Yusufu waliendelea kuishi kama mume na mke, na walipata watoto wengine, mmoja wao ni Yakobo na kina Yose madada zao na kina Marko, walikuwa ndugu zake Bwana. Sasa Yakobo alipogundua nguvu ya maombi, kuna sehemu anasema hamna kitu kwa kuwa muombi. Aligundua kwamba yani kwa maombi tukimwomba Mungu anaweza kufanya lolote tunaloliwaza, lakini shida watu hawafanyi nini? Hawaombi. Wanasema alikuwa anaomba Yakobo kiasi cha kwamba magoti yake yalikuwa yanasugu, yani zimechongoka kama pembe hapa kwenye miguu. Akipiga magoti hasikii chochote, piga magoti mpaka jioni anaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila alichokuwa anakiomba inaonekana kila alichokuwa kinaomba anaomba kilikuwa kinajibiwa. Yakobo sura ya 4 mstari wa 2. Yakobo 4 mstari wa 2. Yakobo sura ya 4 mstari wa 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4 mstari wa 2. Labda tuanze mstari wa kwanza. Vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa wala hamna kitu kwa kuwa wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Huna fedha kwa kuwa hauombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biashara yako haiendi inavyotakiwa, huombi, unatumainia akili zako tu. Kwa sababu una elimu ya uchumi, una elimu ya biashara, basi hiyo haiwezi kukusaidia. Oh, mimi nimefanya biashara miaka mingi, hiyo haikusaidia. Hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 16:23 mpaka 24, Yesu anasema hata sasa hamjaomba neno lolote. Na lalamika lalamika tu kuomba, muombe. Ombeni neno lolote kwa jina langu. Sema kwa jina langu. Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Ombeni neno lolote kwa jina langu, nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini maandiko haya kwamba wakiomba neno lolote watapewa? Bwana uombe sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kama hili tulitarajia watu hata Jumamosi wana maombi hapa wakamwaga. Watu wanamlilia Mungu. Jumatano tungeona watu wanamlilia Mungu. Jumamosi usiku ule kuamkia ibada tungeona watu wanakuja hapa wanaomba. Maombi unapoomba kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu anafanya mambo yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanasema tunafunga kwa ajili ya matatizo yangu. Wewe achana na hayo matatizo. Funga kwa ajili ya mambo ya Mungu. Yeye si dhalimu, hawezi kuacha kukulipa katika yale unayomtumikia. Biblia inasema mtu akinitumikia Baba yangu wa mbinguni atafanya nini? Atamheshimu. Aliacha baba, aliacha mama, mashamba na ndugu wa kiume na wa kike kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Biblia inasema atalipwa mara 100 zaidi katika ulimwengu wa sasa na ule ujao uzima wa nini? Wa milele. You are going to be paid 100-fold. Utalipwa mara 100 zaidi katika ulimwengu wa sasa na ule ujao utapata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda gani mzuri wa kuomba? Kama unapata nafasi kuomba mchana, muda wote ni muda wa maombi. Lakini ukipata nafasi usiku, wakati kuna utulivu. Same time unaomba asubuhi, mara watu piga leo lazima tumue. Inabidi ukatishe maombi na ukaangalie nani tena anataka kuuawa. Umeshaharibu. Tafuta muda usiku kabla wale jamaa hawajaanza kuongea Napambana na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unafanya namna hiyo, utaona mambo yako yanaanza kubadilika kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Pale uliposimama juu, pale uliposimama juu, weka mikono yako juu kabisa, tumwabudu Bwana. Weka mikono yako juu. Nakupenda Yesu, nakupenda Bwana Yesu, nakupenda. Bwana Yesu, nakupenda, nakupenda. Oh Yesu, nakupenda. Oh Yesu, nakupenda. Oh Yesu, nakupenda. Oh Yesu, nakupenda. Nakupenda. Oh Yesu, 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 nakupenda. Uniongoze kwa huruma zako, usiponibariki siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki, baraka zako ziwe na mimi kwa macho yako yawe
Roho ya maombi, ninahitaji roho ya neema na kuomba. Kuanzia leo Bwana, badilisha maisha yangu, badilisha maisha yangu ya maombi, badilisha maisha yangu ya maombi, badilisha maisha yangu ya maombi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uko na shida inayokupata, hata uko na magonjwa hayo, umevamiwa na mapepo hayo, umeteswa na mateso hayo, kwa sababu umekuwa uombi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, omba, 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 omba. Omba sasa pale ulipo, omba mahali ulipo, uko mahali hapa, umekuja na mahitaji yako. Maombi yanaweza kuleta majibu ya chochote unachokihitaji. Maombi yanaweza kuleta majibu ya lolote unalohitaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maombi yana nguvu, maombi yana uwezo, maombi yaliweza kufufua Lazaro, maombi yaliweza kufunga mbingu zisitoe mvua kwa miaka 7, kwa miaka 6, 3.5, na maombi yalifungua ile mvua wakati wa Elia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwambie Baba, ninaomba uweza wako. Maombi yanaweza kufanya chochote, maombi yanaweza kufanya chochote, maombi yanaweza kufanya chochote. Umekuwa na mateso, umekuwa na magonjwa, umekuwa ukionewa na mapepo, ukionewa na majini, ukionewa na maneno uliokutamkia mabaya. Sio baada ya maombi. Maombi yana nguvu, yanaweza kukutoa katika laana, katika umaskini, katika mikosi, katika chochote kinachokutesa. Maombi yanaweza kukutoa hapo na kukuinua sana. Maombi yanaweza kuinua huduma yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana amekuita katika huduma ya uimbaji, huduma ya uombaji, huduma ya utoaji, huduma ya masaidiano, huduma ya karama na vipawa mbalimbali. Maombi yanaweza kuactivate vitu hivyo, yanaweza kuvifanya vifanye kazi kwa namna ajabu. Maombi yana nguvu, maombi yana uwezo usiokuwa kawaida. Maombi yanaweza kufanya chochote unachokiwaza katika jina la Yesu. Amen. Tulia mbele za Bwana sasa mahali ulipo. Maombi nimeona yakifanya mambo makubwa kila nilipohubiri. Nimeona miujiza ya kutisha. Nimeona Mungu akiwatendea watu mambo ya ajabu, na ndiposa sichoki kuombea watu. Nimeona watu waliokuwa wamefungwa na kukata tamaa wakifunguliwa na kuwa na matumaini mapya tena. Funika macho yako pale ulipo. Uko mahali hapa, huenda adui amekufunga katika dhambi. Kile ukijitahidi kuacha wizi, kile ukijitahidi kuacha uongo, kile ukijitahidi kuacha usherati, kile ukijitahidi kabisa kwamba hasira kuisha kuanzia leo, wapi? Unashangaa, unashangaa, tamaa unashangaa zinakusumbua. Uko hapa leo unasema, Bwana, ninahitaji kuyatoa maisha yangu kwako leo, ninahitaji nibadilike. Na utaomba. Maombi yanaweza kubadilisha maisha yako. Uko mahali hapa unasema, Bwana, ninahitaji mabadiliko. Kuna mahali ambapo siendi kama ninavyotakiwa kwenda. Weka mkono wako juu namna hii. Unataka kuyatoa kabisa maisha yako kwa Yesu. Unahitaji kubadilisha njia zako, katembee na nuru. Weka mikono yako miwili juu namna hii. Nachukua hatua nyingine pale ulipo. Simama juu, tembea, njoo mahali
Sema kuna kitu hiki ninahitaji maombi, ninahitaji maombi, ninaamini juu ya maombi kwamba maombi yanaweza kuleta mabadiliko. Unahitaji maombi kwa ajili ya jambo lolote, huenda ni afya yako, huenda ni biashara yako, huenda ni kazi yako, huenda ni chochote. Njoo mahali hapa, sogea mbele na utaombewa. Uliyekuja kuyatoa maisha yako kwa Yesu, weka mikono yako juu, funika macho yako sasa. Weka mikono yako juu, funika macho yako. Njoo mbele za Bwana ukitubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Sema maneno haya, sema Bwana Yesu. Sema kwa nguvu, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu zote nikimaanisha kuziacha. Bwana Yesu, niokoe sasa, badilisha maisha yangu, lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Ninaamini kwa maombi haya umeniokoa. Ile damu ilimwagika msalabani imeniokoa na imebadilisha maisha yangu. Nipe nguvu sasa, sema nipe nguvu sasa na uwezo wa kushinda ulimwengu. Maana unasema huko ndiko kushinda, kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, amen. Weka mikono yako juu, kila mmoja sasa weka mikono yako juu. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa kwa namna isiyokuwa ya kawaida, na kwa maombi haya adui ambaye amekutumikisha na kukutesa kwa muda mrefu, mapepo, nguvu zozote za giza zilizotumwa juu yako, magonjwa ya namna yoyote yaliyotumwa juu yako, umetengeneza maisha haya, maisha haya sio yako. Uwezo wa Bwana uko mahali hapa sasa kuufungua. Weka mikono yako juu, funika macho yako. Baba, ninakushukuru. Umesema kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, si mtu unasema uongo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, badilisha maisha ya watu hawa, uweze wape nguvu za kutembea katika nuru kuanzia leo. Baba, ninasema asante kwa sababu umetenda, na kwa jina la Yesu Kristo ninakuja kinyume na nguvu zote za giza, ninakuja kinyume na mateso ya namna yoyote, pepo za namna zozote, majini ya namna zozote, kwa jina la Yesu toka ndani haraka, achia maisha ya watu hawa. Pepo la kuchanganyikiwa, pepo la kuchanganyikiwa, pepo mahaba, katika jina la Yesu toka ndani haraka. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Kuna pepo anaweza kukaa, hakuna jini anaweza Nguvu za Mungu zinatembea, nguvu za Mungu zinatembea, nguvu za Mungu zinatembea kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu zinatembea. Kuna watu wa kuwekea mikono. Nguvu za Mungu zinatembea kwa jina la Yesu Kristo. Wahudumu kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zinatembea, nguvu za Mungu zinatembea, nguvu za Mungu zinatembea, nguvu za Mungu zinatembea kwa jina la Yesu. Achilia tumbo hilo, achilia tumbo hilo, virusi vya ukimwi, virusi vya ukimwi, roho ya mauti iliyopandwa kwa mtu huyu kwa jina la Yesu, toka ndani haraka, toka ndani haraka, achia watoto hao, achia watoto hao, achia watoto hao kwa jina la Yesu, achilia baba huyu, mwachie mama huyu, achia, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia kifua, achia mgongo, achia mabega, achia kiuno, achia sehemu za siri, achia tumbo la uzazi, toka ndani haraka, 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 achia, achia maisha ya watu hao, achia maisha ya watu hao, achia maisha ya watu hao, achia, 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 achia haraka, toka ndani haraka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, toka ndani haraka kwa jina la Yesu. Macho yasiyoona funguka, masikio yasiyosikia funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani haraka, makengeza yoyote toka, achia roho ya mauti, achia roho ya mauti, achia roho ya mauti, achia roho ya mauti, achia pepo la kuchanganyikiwa, toka kwa jina la Yesu, toka ndani haraka. Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, weka uzima kwa watu hawa, weka afya kwa watu hawa, wafungue aliyekuwa na magonjwa, aliyekuwa na mateso, kuanzia wayo wa mguu hata utosi wa kichwani, kwa jina la Yesu Kristo, katika utosi hata wayo wa mguu, Baba weka uzima, weka amani katika familia hii, weka amani katika ndoa hii, kwa jina la Yesu Kristo, weka ushindi katika maisha ya mtu huyu. Baba wafungue, Baba wabariki watu wako, aliyekuwa anahitaji kazi, aliyekuwa anahitaji mtaji wa biashara, kwa jina la Yesu, aliyekuwa anahitaji kuolewa, anahitaji kuoa, kwa jina la Yesu, Baba wafungulie njia, wafungulie milango iliyokuwa wazi. Baba, mateso yoyote kwa mtu aliyekuwa juu yake, asante kwa sababu hayatakuwepo tena. Asante kwa sababu hayatakuwepo tena. Asante kwa sababu hayatakuwepo tena. Asante kwa sababu yametoweka. Wabariki watu wako Baba, aliyekuwa na mateso, aliyekuwa na ukimwi, aliyekuwa na kansa, kwa jina la Yesu, kisukari, kwa jina la Yesu, lisikie neno la Bwana. Badala ya tumbo, kwa jina la Bwana, lisikie neno la Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, funguka uwe mzima, funguka uwe mzima, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Wote piga kelele, sema amen, sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Nenda kwa amani, jikague. Chochote ulichokuwa na shida nacho, utashangaa mateso, maumivu, kila kitu kimetoweka.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.